Kazi iendelee.
Leo tumetembelea eneo la mradi wa ujenzi wa chuo cha VETA ambacho kinafanyika hapa Mlowa Bwawani. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa pesa ambazo zitajenga VETA 64 nchi nzima. Kila VETA itatumia takriban bilioni 1.4, ambapo tutajenga VETA 64 kwa nchi nzima. Kwa kuanzia VETA zote mchakato umeanza. Sasa leo tumefika hapa ili kusudi kuona maendeleo ya ujenzi. Kimsingi kazi zimeshaanza. Wakandarasi wako site, tuna wakandarasi watatu ambao kila mtu atajenga majengo matatu matatu, jumla majengo 9, na tuna mshauri elekezi kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi maarufu kama ABEC ambao ndo washauri na wasimamizi. Tunategemea hii kazi itafanyika kwa kiwango ambacho tumekitegemea, ambacho tunakitarajia. Ni matumaini yetu mpaka kufika mwezi wa 5 baadhi ya majengo yatakuwa yameshaonekana, yameshafika hatua nzuri. Nipende kuwashukuru wananchi wa kata ya Mlowa Bwawani kwa ushiriki wao. Kwanza kwa kutoa ardhi. Ardhi imetolewa na kata yenye ukubwa wa ekari 57, na michakato ya kupata hati inaendelea. Na wananchi pia wanashiriki katika ujenzi wa chuo hiki kwa kutoa nguvu kazi. Nihamasishe wananchi wa kata hii wajitokeze kwa wingi, waje wafanye kazi. Hizi kazi sio za bure, zinalipwa. Ni mategemeo yetu malipo ambayo watapata kwenye kazi hizi yatasaidia kuinua uchumi wa kaya zao pamoja na uchumi wa kata. Nimefurahi kwamba washiriki wengi ni akina mama. Kama mnavyojua akina mama ndo wanatunza familia. Wanachokipata kinaenda kutunza watoto. Lakini nihamasisha akina baba pia. Akina baba na nyewe msiwe nyuma. Njoo mshiriki. Mama akikusanya na wewe ukakusanya mkachanganya kinakuwa kikubwa. Na matumizi myapange kwa pamoja. Tunategemea kwa kuanzia tutakuwa na kozi ambazo zitabeba vijana ambao ni majirani wa hapa. Baadaye tutajenga labda mabweni kupokea watu wengine wa mbali, lakini kwa kuanzia tutakuwa na watu wa karibu ili kusudi vijana wengi waweze kushiriki, kupata ujuzi. Wakipata ujuzi wataenda mjini, watapata kazi. Wakipata kazi wanapata kipato. Kipato wanachopata kinakuja kijijini. Kikija kijijini kinasaidia kuboresha mazingira, maisha ya vijijini. Ni imani yetu baada ya chuo kukamilika, hata eneo la hapa litabadilika, kwa sababu hata umeme upo, maji yapo. Kwa hiyo baadaye tunategemea utakuwa kuna mji fulani hapa ambao kulingana na chuo. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.